Kumbuka kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho shule zimefunguliwa. Na leo tumekuwa na ziara fupi ya kukabidhi vifaa vya ujenzi kwenye baadhi ya shule zetu. Tunazo shule nyingi, lakini tunapeleka kule tunakoona kuna changamoto kubwa. Na mtakumbuka kwamba wakati tunafanya ziara tulikutana na changamoto hizi. Kwa mfano, ukienda pale shule ya sekondari Mlimani, ni shule inayoibukia kwenye kufanya vizuri, lakini tatizo moja kubwa wanakabiliana nalo pale, hawana tatizo kabisa la upungufu wa vyumba vya madarasa, lakini wanalo tatizo moja ambalo haliwafanyi watoto wakatulia kwenye maeneo ya shule kulingana na mazingira ya pale. Shule iko usoni mwa barabara inayokwenda Bugalika Mahina, na waliamua wenyewe pamoja na wazazi kwamba sasa wajenge uzio. Kwa hiyo tumekwenda pale tumewakabidhi simenti mifuko 40, lakini pia tumehakikisha tunawapa na nondo, tutawakabidhi na nondo pisi 12, pisi 10 ambazo zitawasaidia kabisa kujenga ule uzio na kuhakikisha kwamba eneo la shule sasa inakuwa covered na hakuna mtoto ambaye tutakuwa tunahisi anaweza kuwa mtoro wakati wa vipindi vinaendelea. Lakini jingine, mnakumbuka tulitembelea shule ya msingi Amani. Mmeona namna ambavyo wana changamoto kwenye matundu ya vyoo. Tumepeleka mifuko ya simenti leo tumeikabidhi, lakini mmeona kuna chumba cha darasa pale kimejengwa kwa nguvu za wananchi hakijakamilika. Kwa jitihada zile zile tulizozifanya tumepeleka bandari 4 kwa ajili ya ni sawa na bati 72, walikuwa tayari wana bandari wana pisi 20 za mabati. Kwa hiyo utaona wana bandari, utakumbuka darasa moja kulikamilisha linahitaji bati kama 65 hivi. Kwa kitendo cha kuwapa bati 72 maana yake ni kwamba tumewezeka darasa zima, lakini sio hivyo tu, tumewapa fedha taslimu kutoka mfuko wa jimbo shilingi milioni 4. Kwa hiyo tumekwenda, lakini mbali ya hiyo tumekwenda shule ya msingi Butimba B. Utakumbuka moja kati ya shule za msingi zilizofanya vizuri kabisa kwenye matokeo ya darasa la 4 ni shule ya msingi Butimba B. Na nimetumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza walimu pamoja na watoto kwa kazi nzuri, lakini hii inatokana na umoja uliopo kati ya wazazi, walimu, kamati ya shule pamoja na watoto wenyewe. Matokeo haya yametupa heshima sisi kama Nyamagana, lakini pia ni shule ambayo kwa kweli imekuwa shule ya mazoezi kwa muda mrefu, na mimi nimesema tu waliomba mifuko 20 ya simenti, tumewakabidhi, tumeona leo. Lakini pamoja na mifuko hiyo 20, hali ya shule ile sio nzuri. Tumepata mahitaji ya karibia shilingi milioni 7,538,000. Nimewambia waniandikie vizuri tuzichukue, na nitaongea na mkurugenzi, tutapeleka fedha kwa ajili ya kukarabati shule ile. Ni shule inayohitaji ukarabati, shule ina nyufa zimepasuka, inaweza kuwa hatarishi, lakini bado haijafikia kule, lakini ni lazima tatizo tuanze kulitibu sasa. Na namshukuru sana mkurugenzi pamoja na baraza lake la madiwani, wakati wote wamekuwa wakifanya kazi kwa niaba ya wananchi na kuwatetea sana. Kwa jumla ya shughuli yote tuliyoifanya leo, gharama ukichukua mabati tuliyopeleka, simenti tulizotoa karibia mifuko ukijumlisha yote inafika karibia mifuko 100, ni karibia shilingi milioni 7,230,000. Na mimi niseme wazi kwamba mimi kama mbunge inawezekana nisiwe naweza kutoa fedha hizo zote, lakini kupitia wadau ambao napata nafasi ya kwenda kuwaomba kwa ajili ya wananchi wa Nyamagana, niwashukuru DTB DOB kwa nafasi yao ambao walitupatia hii mifuko 100 ya simenti, lakini tumeendelea kufanya hivyo. Nimshukuru sana Mzee Subash Patel kwa kunipa mabati zaidi ya pisi karibia pisi 500, na nitaendelea kuzitoa kwa maana ya bandari 27. Tutaendelea kuzipeleka kwenye sehemu yenye mahitaji mpaka pale tutakapohakikisha kwamba matatizo na changamoto tulizonazo tunayapatia ufumbuzi wa kutosha. Niwashukuru wadau wengine wote, lakini zaidi ya yote wananchi wa jimbo la Nyamagana kwa kuendelea kuniunga mkono na kuhakikisha kwamba safari tuliyoianza inafika mwisho ikiwa na mafanikio makubwa, huku tukiangalia tunakokwenda na tukiwa na matumaini makubwa ya kukamilisha ahadi zote ambazo tuliwaahidi wananchi. Kwenye elimu kuna changamoto kubwa, lakini kadri tunavyoweza tutahakikisha tunapambana. Na hili niseme tu, mkurugenzi wa jiji la Mwanza kupitia vikao vyake tumekubaliana amenunua mashine ya kufyatua tofali. Tunatazamia kabla ya mwaka 2020 tutakuwa tuna vyumba vya madarasa vipya visizopungua 300, na hii itakuwa ni vunja rekodi ambayo haijawahi kutokea. Mungu ibariki Nyamagana, Mungu bariki jiji la Mwanza, Mungu nibariki na mimi mbunge nifanye kazi yangu vizuri. Mungu awabariki wananchi, asanteni sana. Iko juu ya mlima. Iko juu ya mlima. Haya, asanteni. Asanteni, asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.